Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutumia kanuni ya OR na kanuni ya AND. Kanuni ya OR na kanuni ya AND. Kanuni ya OR huwa inaleta jibu la kweli kama mojawapo katika vitu vilivyoweka ndani humu ni kweli, na italeta sio kweli, yani false, kama vitu vyote vilivyoweka ndani humu sio kweli au sio sahihi. Kanuni ya AND huwa inaleta kweli kama vyote vilivyoweka ndani humu ni kweli. Ukichanganya tu kimoja ukaweka sio kweli, basi tayari inakuletea jibu nini? Sio kweli. Kwa hiyo inapima, tunasema ni logical functions, zinapima ukweli. Hii itakuletea kweli, kimoja hapo kingine kikiwa kweli, itakuletea sio kweli kama vyote nini sio kweli. Hii itakuletea kweli kama vyote ni kweli. Ukishaweka uongo ndani yake, hata kama kuna kimoja tu, kama vyote 10 labda ni kweli, afu kimoja ikawa sio kweli, tayari inakuletea false, yani sio kweli. Kwa hii italeta kweli iwapo tu vyote ni kweli, na italeta sio kweli kama kimoja hapo tu sio kweli, au vyote sio kweli. Hii italeta kweli kama kimoja tu ni kweli, hata kama vingine vyote nini ni uongo, yani itakuletea true. Sasa tuangalie kwa mfano hapa, nikisema labda sawa sawa na OR 1 jumlisha 2 ni sawa sawa na 5. Hii sio kweli maana yake. Anasema 7 toa 4 ni sawa sawa na 3. Hapa jibu italeta ni true. Kwa sababu gani? 2 jumlisha 2 ni 4. Hii sio kweli. Lakini 7 toa 3, 7 toa 4 ni 3. Kwa ni kweli. Ndio maana inaleta nini? Inaleta true. Tuseme labda ni OR 66 jumlisha 3 ni sawa sawa na 74, 4 mara 2 ni sawa sawa na 9. Haya yote nimeweka ni uongo. Kwa wapi itakuwa tena italeta false, kwa sababu yote nini? Yote ni uongo. Kwa hiyo ndio kanuni ya OR, kwamba itakuletea kweli iwapo tu kimoja hapo nini ni kweli katika orodha ya vifungu au tuseme ya misemo au tuseme ya namba au tuseme ya matendo ya kujumlisha na kutoa na kuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo jibu ikija sahihi basi itakuletea ni kweli. Moja wapo tu ilikuwa sahihi, lakini yote ikiwa ni uongo basi itakuletea ni false. Hiyo ni OR. Tena kwenye mfano wa AND pale, sawa sawa na AND 4 4 mara 2 ni sawa sawa na 1. Alafu tuweke nyingine ya kweli, hiyo ni ya uongo. Kweli ni 5 toa 3 ni sawa sawa na 2. Tuongeze nyingine 5 mara 0 ni sawa sawa na 0. Kwa hapo mawili ni sahihi hapo, lakini itakuletea ni false kwa sababu kuna kimoja tumeweka nini? Tumeweka cha uongo hapo. Tumeweka tena nini? Cha uongo. Hebu tuandike kingine ambacho tutakuletea hapa kweli hapo sawa sana. And 5 5 toa 3 ni sawa sawa na 2. Vile 7 7 mara 2 ni sawa sawa na 14. Hapa nyingine tuseme 5 toa 0 ni sawa sawa na 5. Funga mabano pale, bonyeza enter. Hapa ni sawa ni true kwa sababu yote ni hii hapa jibu yake ni 2, hii hapa jibu yake ni 14, hii hapa jibu yake ni 5. Sasa matumizi ya hii OR na AND sio hapa tu kwenye tukuangalia true na false. Vivyo unaweza kutumia kwa mfano kwenye alama. Hapa tunazungumzia alama za watoto kuanzia 0 mpaka 100, na ambaye hajaweka basi iweke x. Kwa mfano hapa 45 inakubali, 33, 333 nifanye inakataa, inasema the value you entered is not valid. Hapa niweke ngapi? Niweke hash 45, inakataa na yenyewe inasema not valid. Niweke t, inakataa.
Sasa tunawekaje ili kubali hivi? Kwa mfano hapa nikiweka tu x inakubali, nikiweka 45 inakubali, nikiweka 33 inakubali, nikiweka 200 inakataa. Tafanyaje ili kuweka hivi? Basi twende tuangalie hapa kwenye alama. Kwa hapo kuna na fomu hii kwa ajili ya kuweka nini alama za wanafunzi. Andike mtahiniwa namba 1, mtahiniwa 1 na kuendelea mpaka mtahiniwa wa hapa mwishoni kwa mtahiniwa mpaka namba 50. Kwa hapo napo hapo nataka majina humo ndani. Sasa kwenye alama kwa mfano za shule ya msingi zinaanzia 0 mpaka 100, 0 mpaka 50 kwa format ya size. Kwa tunachofanya tunaenda kwenye sehemu ya data pale. Kwa tuchukua sehemu ya data, tunaenda kwenye sehemu ya data validation. Nabonyeza pale. Kwa kwenye sehemu ya settings hapa unachagua, unasema custom. Hapa unaweka formula. Kwa tuweka formula kubwa hapa moja, tunasema sawa sawa na O. Kwa hichi chumba ni C4. C4 inaweza ikawa sawa sawa na X au jibu lingine hapo. Kwa kwenye au tunaweka and. Kwa sababu tunasema tu au 20. Sasa 20 sio max, sio alama pekee yake itakayowekwa. Kwa tutakuwa tuna alama hii mpaka hii. Sasa alama hii mpaka hii ndio tunaweka nini? Tunaweka and pale. Kwa hiyo tutasema and ni A ni C, C4, C4 ni kubwa kuliko au sawa sawa na 0. Alafu vile vile sasa nani alama ya mwisho tunasema au C4 ni ndogo kuliko au sawa sawa na ngapi? Na 50. Kwa tunafunga bano la kwanza, tunafunga bano la pili kwenye O pale. Nabonyeza enter pale. Sasa kwenye hapa kwenye sehemu ya error iseme, unaweza kukaa na input message. Hapa ni alama, na hapa tunaweza kusema alama. Kwa hiyo hapa tunasema tahadhari, tahadhari, weka alama 0 hadi 50. Kwa hiyo unaweza okay pale, kwa sababu tuna alama zinasika mpaka pale hapa na huko juu hapa chini mpaka hapa. Kwa tuna test sasa kazi yetu, save pale. Kwa tutaweka x inakubali, tukiweka 45 inakubali, tukiweka 353 inakataa, inasema weka alama 0 hadi 50. Tukiweka hasi 2 inakataa, inasema weka alama 0 hadi 50. Kwa alama yote ambayo ni 0 hadi 50 inakubali tu. Kwa hii huwa tunaweka kwa ajili ya kuepuka mtu anaanza kujisabu, anataka kuandika 33 kaandika 300 na labda 333. Imkatalie, au baada ya kujiandika, baada ya kuandika max labda 10 akajisahau kuandika 100, ifanye ikatae. Kwa ndio hivyo sehemu matumizi ya and na or kwenye Microsoft Excel. Yako mengi, nimetolea mfano tu hayo ya upande wa alama na upande wa zile kujumlisha na kutoa, lakini yako mengi, ila mimi nimependelea zaidi hili la alama. Basi hii template utaikuta kwenye description, yani link ya hii template utaikuta kwenye description, nitakuwekea kipenda unaweza download ili kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kwa maoni, ushauri na pendekezo, basi tuandikie kwenye comments au like hii video vile kama unaona kwa kufungua kitu fulani, na share na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Karibu sana, subscribe vile kwenye channel yetu kama ni mara ya kwanza kuangalia video za channel hii. Karibu sana na asante.